Ndugu zangu Waislamu, vile vile imerekodiwa hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na masahaba zake kuhusiana na hali ya dunia, na walimuuliza baada ya kumkuta alikuwa amejilaza katika mkeka. Alivyoamka alama za mkeka zikawa zinaonekana katika mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba wakaona, kwa nini Mtume anajitesa? Kwa nini asingetafuta godoro zuri akalala katika godoro lile? Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kuwapa fundisho, akawaambia, mali walidunia, mimi na kitu gani na dunia hii? Ma ana fi dunya illa karakibin, mimi sikuwa katika dunia hii isipokuwa ni kama msafiri. Istadhalla tahta shajara, amejipumzisha chini ya kivuli cha mti. Thumma raha wa tarakaha, kisha akaendelea na safari yake akakiacha kile kivuli. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefananisha maisha haya ya dunia tunayoishi ni sawasawa na mtu kupumzika katika kivuli cha mti kidogo, halafu aendelee na safari. Hii ndio dunia ambayo mimi na wewe tunayoona tumefika humo ndani. Tunafanya kila aina ya maasi, ya dhulma, madhambi, kila kitu kwa ajili ya kuhalalisha maisha yetu madogo sana ambayo tutaishi katika dunia hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifananisha na kivuli cha mti. Ndugu yangu Muislamu, wote humu ndani tulipotoka ni mbali kuliko tunapokwenda. Jiulize wewe una umri gani? Jiulize katika nafsi yako, una umri gani hivi sasa hivi? Unadhani umebakiza miaka mingapi mpaka utangulie mbele ya haki, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bila shaka kuna vijana watasema, mimi na miaka 20, mimi na 30, mimi na 40. Je, una uhakika kwamba huko unapokwenda ni mbali zaidi kuliko ulipotoka? Hakuna hata mmoja ana uhakika huo. Hakuna hata mmoja ambaye ana uhakika na uhai wake sekunde moja kutokea sasa hivi. Lakini tunajua tumeishi miaka 20, 30, 40, 50 na uhakika kwa sababu ni miaka nimeishi. Lakini je, siku moja mbele? Hakuna mtu ana uhakika. Kwa hiyo tunapokwenda ni karibu kuliko tulipotoka. Kama tunapokwenda ni karibu, kitu gani kinatufanya tuwe na mughafala wa kuona tunapokwenda ni mbali, nitapata nafasi ya kujiandaa, nitajirekebisha, nitarudisha dhulma za watu, nitaishi Kiislamu? Kitu gani kinatuingiza katika mughafala wa aina hii? Ndugu yangu ambaye umepituka miaka 60, wewe ni mzee, je, bado tupo katika mughafala? Na wewe vile vile kwamba bado kuna umri mbele, bado umeikumbatia dunia? Huu ndio umri wa kushtuka, ndugu yangu Muislamu. Allah amekutumia kila aina ya alama. Ulikuwa na nywele nyeusi, sasa hivi zimejaa mvi, bado tu huelewi. Umeletewa alama na Mwenyezi Mungu kwamba ndugu yangu, safari imekaribia. Ulikuwa unaona vizuri 6 kwa 6, sasa hivi una miwani mbili ya kuangalizia, ya kusomea, na bado huoni, lakini bado umeikumbatia dunia. Alama zote Allah amekutumia. Ulikuwa unatembea kwa miguu yako, sasa hivi labda uko kwenye wheelchair. Ulikuwa unaswali kwa kusimama, sasa hivi uko kwenye kiti, miguu haikubebi. Wewe na maradhi ni marafiki, bado tuko kwenye mughafala. Alama zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutumia kukuzindua, kukuonyesha mja wangu umekaribia, lakini bado tu umeikumbatia dunia. Unataka alama gani zaidi ya alama hizo? Malaika ashuke na mbawa zake akamwambia, bwana wewe mzee, siku chache tutakuzika, hebu zinduka. Allah anakutumia alama hizi kwa ajili ya kukuzindua, kuweza kuelewa safari imekaribia. Lakini mughafala umetujaa kiasi cha kwamba tunaikumbatia dunia kuliko kukumbatia akhira ambayo ndio maisha ya kudumu. Hasan ibn Ali al-Abid anasema, alisema Fudailu ibn Ayyad, huyu ni mmoja katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza mzee mmoja, alikuwa amekuja kumuuliza maswali, naye akamuuliza, akamwambia, kama anta alaik, wewe una umri gani? Qala situna sana, sema na miaka 60.
Qal, akamwambia fa anta mundhu 60 sana tasiru ila rabbik, wewe kuanzia miaka 60 iliyopita uko safarini tu unakwenda kwa Mwenyezi Mungu. Tushiku an tablugha, mzee umekaribia kufika, safari yako ilikuwa ndefu sana, miaka 60 unatembea unakwenda kwa Mwenyezi Mungu, imebakia muda mfupi sana kufika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faqala rajul ya Aba Ali, ewe Aba Ali, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, sote sisi nitoka kwa Mwenyezi Mungu na kwake tutarudi. Famal hila, nipe nasaha basi, nifanye nini katika maelezo ulioniambia? Qal, Fudail akamwambia yasira, mambo mepesi kidogo. Qala fama hiya, nieleze hayo mambo mepesi. Qala tuhsinu fima baqiya, fanya wema katika umri uliobaki nao. Mungu amekupa miaka 60, umefanya makosa mengi, lakini uko hai. Tuhsinu fima baqiya, fanya mema katika umri uliobaki. Yughfaru laka ma madha wa ma baqiya, na Mwenyezi Mungu atakusamehe yaliyopita na yaliyobaki katika umri wako mdogo uliobakia. Lakini nini? Fanya mema, achana na dunia, muelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, lete tauba, lete adhkar, fanya ibada mbalimbali. Fa innaka in asata fima yabaqiya, lakini kama utaendelea kufanya makosa madhambi katika miaka michache iliyobakia kwako, ukhidta bima madha wa ma baqiya, utachukuliwa na madhambi yaliyotangulia na yaliyobaki yatakuwa juu ya mgongo wako. Hii ni nasaha ya sahaba akimpa sahaba mwenzake ambaye amefikisha umri wa miaka 60 na ambaye amemuomba nasaha. Na ndiyo vile vile tunapeana mimi na wewe ndugu yangu Muislamu nasaha kwa wale waliofikisha umri wa miaka 60 na kuendelea. Hii inawahusu sana, wafanye mema katika yale yaliyobakia katika umri wao.